Mtazamaji, hapa ni katika kituo cha mabasi, stendi kuu ya mabasi mkoani Geita, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo ameweza kufanya ukaguzi wa mabasi yaendayo mikoani na mabasi ambayo yanaenda katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Geita. Ayo TV na Millard Ayo tumefika katika stendi hii kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi kutaka kufahamu aliyoyabaini kupitia stendi hii. Mambo kadha wa kadha ameweza kuyabaini, likiwemo mojawapo ni swala la kubeti. Madereva wamekuwa wakibeti. Endapo atawahi kufika katika eneo la kituo cha mabasi katika stendi hii ya mkoa wa Geita anapewa fedha. Sasa hali hii imeweza kugundulika, lakini pia ajali nyingi zimekuwa zikitokea kutokana na mwendo kasi, hali ambayo ameweza kupiga marufuku ya baadhi ya madereva kuto kuendesha mwendo kasi. Mimi ni Baraka Fulgence.
Madereva mnabeti, na sijajua shida inayopelekea kubeti ni nini, na hilo halipingiki. Juzi tumetoka kushuhudia makonda wanatoka stendi wanaenda kukaa barabarani. Nadhani ilikuwa ni basi la Katarama wanalisubiria. Hivi inakuwaje? Yaani umetoka umeaga familia yako unaenda kubeti. Yaani unaenda kubeti maisha yako na maisha uliowabeba kweli? Ninamaanisha kwamba asilimia kubwa yawezekana ikawa ni maagent au wahudumu wa zile stendi. Mnawashawishi madereva wawe waongozaji, yani wawe wa kwanza kufika stendi, na wakifika mnawapa hela. Hiyo halipingiki, na hata mkitaka ushahidi tunao. Sasa jamani, hili mnadhani kwamba liko sahihi? Ajali nyingi sana. Hata sasa hivi mabasi yaliyotoka hapa tukianza kuwafuatilia kwenye mfumo wanabeti yote yaliyotoka hapa. Sasa je, kweli kwa swala letu tutalimaliza? Hebu jaribuni tufanye kitu kimoja jamani. Acheni habari ya kubeti. Mnabeti maisha ya watu mliowabeba, wameacha familia zao. Sasa tunasii kama sisi RCA, uzuri mnatujua na mnatuita pilipili na mtaendelea kutuita pilipili. Na uzuri nimesimama mimi hapa mmoja, lakini tuko maelfu Tanzania nzima. Ukiingia kwenye kamera yetu, jeshi la polisi lazima wadili na wewe. Kamanda RPC, tunaomba tukufikishie ujumbe. Tutadili nao kuanzia kipande cha kutoka Sengerema mpaka tunaimaliza Geita. Hatutaki ajali. Tunasisitiza, na hilo zoezi tunalianza leo kuanzia kipande cha Sengerema mpaka tunaimaliza Geita. Tunasambaza taarifa huko mabarabarani, mtapigwa picha zenye ushahidi bila utata.
Hakuna ubishi kwamba magari mengi kwa kweli mikanda haipo, na hata kama ipo basi mikanda ni michafu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi abiria, unapoingia kwenye gari hakikisha ule mkanda baada ya kuutumia urudishe mahali pake sahihi, kwa sababu ukiwacha ule mkanda unaregea regea, matokeo yake akipita abiria mwingine anaukanyaga na uharibu. Kwa hiyo kesho yake tukija kufanya ukaguzi tunakuta ile gari haina mkanda, lakini kumbe kimsingi mwenye makosa ni sisi abiria. Kwa hiyo naomba sana abiria tuwe wastaarabu kwenye matumizi ya mkanda. Lakini lingine ameongea afande kamanda pamoja na mwenyekiti, suala la kuweka namba za simu za viongozi wetu. Hili suala sio geni, ni la siku nyingi sana. Tatizo lililopo ni kwamba madereva wengi na maagenti mnapenda kuficha zile namba ili isiwe rahisi kwa abiria kutoa taarifa za uhalifu wanaofanya madereva wenu. Kwa hiyo naombeni sana, kama alivyoongea mwenyekiti, kuanzia kesho tunachukua hatua. Sasa haitapendeza unalipa faini shilingi 30,000 kwa kushindwa kubandika namba ya shilingi 1,000. Nadhani kama unafanya biashara lazima uitafakari mara mbili mbili. Lakini lingine pia ni swala la mwendo kasi. Ameongea hapa afande kwamba kuna maeneo hatarishi ambayo tunatakiwa madereva tuchukue tahadhari. Lakini vile vile pia kuna tabia baadhi ya madereva kucheza na zile VTS. Zile VTS ni chombo ambacho kimewekwa mahususi kwa ajili ya kumonita spidi ya madereva. Lakini madereva wetu mmeingia kwenye tabia mbaya ya kuchezea vile vingamuzi. Sasa tunatoa tahadhari, tunatoa onyo. Wale wote wenye tabia ya kuchezea VTS, acheni mara moja. Kwa sababu tutawakamata, tutawafikisha mahakamani. Tutatenganisha na familia zenu. Na nadhani madhara yake mnaelewa.
Lakini pia ukiondoa hilo, kuna tabia ya madereva kipande cha Ibanda kuja mpaka hapa Bwarara, mnavunja sana sheria. Tumekuwa na ajali nyingi, moja wapo ameongea afande RPC hapa asubuhi. Na tukifuatilia tunakuta zile ajali sana sana chanzo ni mwendo kasi. Na tukiingia kwenye VTS tunakuta zile VTS zimezichezea. Kwa hiyo tunashindwa kubaini mwendo halisi wa hayo magari. Kwa hiyo na hilo pia tutatoa tahadhari, tutoa angalizo. Ukiingia Ibanda, achana na upuuzi wako huko ulikotoka.
Wiki hii ya Nenda kwa Usalama imewekwa mahususi kwa ajili ya kutoa elimu kwa madereva na abiria, lakini pia kufanya ukaguzi wa magari ili kuhakikisha kwamba abiria na madereva na watumiaji wote wa barabara wanakuwa salama. Kama wote tunavyojua, ajali zimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watu kupoteza maisha, lakini wengine kupata ulemavu wa maisha. Sisi jeshi la polisi tunachukizwa na hatupendezwi na matukio haya ya kupoteza wapendwa wetu kutokana na ajali za barabarani. Usalama wa barabarani ni jukumu la jeshi la polisi, lakini ni jukumu letu sote ili tuweze kufanikiwa. Ndio maana tuko hapa tunayakagua magari, lakini tunaongea na abiria kwenye mabasi. Kwanza kukagua na kuwapa elimu ya umuhimu wa kufunga mkanda wakati wote wa safari. Abiria mara nyingi anaweza kufunga mkanda mwanzo wa safari kwa ajili ya askari kumkagua, lakini safari ikianza anafungua mkanda. Naomba niwape elimu wananchi wenzangu, ajali nyingi zinazotokea, abiria wanaokufa na wanaopata majeraha makubwa zaidi ni wale ambao hawajafunga mkanda. Wale abiria ambao wamefunga mkanda, 90% huwa wanapona. Kwa hiyo niwasihi na niwasisitize umuhimu wa kufunga mkanda. Tafadhali funga mkanda wakati wote wa safari, kwa sababu huo ndio usalama wako. Lakini lingine, tunayo tabia sisi abiria za kuwashangilia madereva wanaoendesha kwa mwendo kasi. Hicho ni chanzo kikubwa cha ajali, kwa sababu dereva anayeendesha mwendo kasi, likitokea tatizo mbele yake anashindwa kulimudu gari lake, na hatimaye tunapata ajali na tunasababisha vifo na majeruhi. Tafadhali ni wasihi wa Tanzania wenzangu, tuache kushangilia dereva anayeendesha mwendo kasi. Lakini lingine, madereva wana tabia ya kuliyapita magari mengine maeneo hatarishi. Maeneo hatarishi ni yapi? Tukipita kwenye barabara kubwa utakuta kuna mstari mweupe unapita katikati. Kuna sehemu nyingine ule mstari mweupe unakuwa una mikato, na kuna sehemu nyingine ule mstari mweupe unakuwa unanyooka na hauna mikato. Sasa lile eneo ambalo barabara mstari ule mweupe hauna mikato, huruhusiwi, dereva haruhusiwi kulipita gari mwenzake. Lakini madereva wamekuwa wakifanya hivyo, na sisi abiria tukiona na tukishangilia. Pale tumenusurika, lakini hilo eneo ni hatarishi na ni rahisi sana kusababisha ajali, na ni mara nyingi sana huwa ni chanzo cha ajali. Kwa hiyo mtusaidie kutoa taarifa kwa dereva ambaye analipita gari lingine sehemu ambayo lina mkato ambao lina mstari mweupe ambao hauna mkato. Lakini dereva haruhusiwi kisheria kulipita gari nyingine sehemu za mlimani, maeneo yenye kona kali, lakini kwenye madaraja. Lakini dereva anatakiwa apunguze mwendo sehemu ambayo yenye makazi ya watu. Sasa dereva anakupa sababu sikuona kibao cha 50. Lakini wewe ni dereva ambaye umejifunza maeneo ya makazi ya watu, unatakiwa upunguze mwendo. Lakini madereva mmekuwa hamtii hizo sheria kwa sababu tu hujaona kibao, lakini unaona ni eneo la makazi ya watu.